Enyi mlioamini, mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishe matendo yenu, msiyavunje matendo yenu ya kheri ambayo mmeyafanya. Mmechoka, umekata usingizi wako kwa ajili ya Allah, umechoka, umeacha mambo yako mengi ambayo unataka kuyafanya na unatamani kuyafanya, lakini umeacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umechoka, umepambana na yale ambayo ni mazito, ulijifosi uvumilie, umepambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo unakuja kuyaharibu matendo yako? Iweje leo unakuja kuvunja kila kitu ambacho ulichokifanya? Iweje leo unakubali kazi ambayo uliyoifanya usioni faida yake? Asili ya mwanadamu alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapenda kuona faida ya kazi aliyoifanya. Ni jukumu lako kuichunga faida ya ile kazi ambayo ulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ulijinyima usingizi, wengine wamelala. Ulijinyima kufanya mambo yako ukapunguza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unakuja kuharibu yale matendo yote ambayo uliyoyafanya. Allah anatukumbusha, mtiini Allah na mumtii mtume wake, wala tubtilu a'malakum, na wala msije mkabatilisha matendo yenu, msije mkaharibu matendo yenu. Mmechoka sana, msiharibu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.